Download na install app ya Bongo Boxing Safari.
Kwenye shirikisho au kamisheni mimi sijaona bado dosari yoyote, na bado niko nayo sawa tu, iko poa, ila angalizo langu kwamba kuna watu hatuwataki kabisa wachukue hata fomu, yaani hata kuchukua fomu wasichukue, yaani watu waache tu tuendelee. Sio mmoja, hata kutaja nitaji wengi na wataja. Hata kama Mlundu achukue fomu ya nini? Achukue fomu ya nini? Aende ugombanie. Palasa achukue fomu ya nini? Aende ugombanie. Au Ndambile achukue fomu ya nini? Aende ugombanie. Yaani hao watu wataki kabisa, yani haya Kibao achukue fomu ya nini? Yaani kwamba natakiwa tubaki, yani tuwe wa kweli. Unajua ifike muda tuwe wa kweli kwamba fulani na fulani na fulani hatumtaki, hata kwenye fomu asichukue, kwa sababu akichukua fomu huenda yakatokea nini, kwa sababu ana madhara makubwa. Washachezesha mabondia bila kuwalipa tokea enzi na enzi, washaongoza ngumi na hakuna chochote kilichofanyika mpaka sasa. Ngumi hapa kaja kuzibadilisha Joe. At least na Agapita amejitahidi na anajitahidi. Kuna Bakari Songolo meja wa jeshi wanajitahidi. Kwa hiyo tuwape watu ambapo leo kuna mkutano hapa wa chama cha ngumi, hapo nje tumepaki gari mbili tu. Mabondia wote hamna hata mmoja mwenye gari. Yaani bado tunaonekana katika tasnia yetu bado iko chini. Na ndio tunaongoza kusafiri kwenda Ulaya. Kuna Bongo Movie hata Kenya haijui, lakini anamiliki gari, maisha yake mazuri. Lakini bado ngumi tuko chini. Kwa hiyo ifikie sehemu tubadilike. Asanteni sana.
Abdalla Pazi kwanza sio mzima, ni mvuta bange. Unajua bange inamsumbua kwa sababu kama wewe uvuti bangi huwezi kuja kusema umtaki mtu fulani. Anitaki kwani yeye ndo ni nani? Labda Abdalla Pazi tu yeye ana maslahi, kwa sababu kuna mabondia wako wanapanga watu wao. Abdalla Pazi ni mmoja mtu ambaye anapanga watu. Sasa mimi wasipangiki. Kwa hiyo nikikwambia tu Abdalla Pazi aliwahi kutaka kunionga pesa, kutaka kwenye pambano la Kiduku, akiniambia atanipa milioni 5 kusudi mimi niweze kumpasisha. Nikakataa. Kwa hiyo ana haki ya kunikataa kwa sababu mimi sipangwi na mtu, na Abdalla Pazi ni mmoja wapo tu ambaye anasema hivyo. Kwani mwingine nani alisema? Abdalla Pazi anafanya mipango na mimi sio mtu wa mipango. Kwa hiyo kunikataa Abdalla Pazi sishangai. Alitaka kunionga pesa kwenye pambano la Dula la nani lile la nini lile lilowekwa gari, mimi nilimkatalia. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ya, pia nimesikia kuna chama chenu cha Ulepa pia unatengwa. Alisema pale kwamba chama chenu wanakutenga sana, kuingiza kwenye vikao vyao. Je, yeah, uone pia tatizo bado lipo kwa
Hilo ni tatizo ambalo tutaweza kwenda nalo, tutalisolve, kwa sababu kulikuwa na sintofahamu mwanzo ya kwamba waanzilishi na nini, na mimi mwanzo sikuwa mwanzilishi wa iko chama, lakini kuwa na chama kwa sababu sasa hivi imeingilia, kwa sababu naweza kuwa nilikuwa sitaki chama. Kwa hiyo hao nao vile vile ni kama Dullah Mbabe. Kwa hiyo nilikuwa nikiwapinga nikiwaambia kuwa duniani hakuna, kwa hiyo wakanichukia, lakini kwa sasa naona tutakuwa pamoja kwa sababu wananielewa sasa. Hata Dullah Mbabe atanielewa kwa sababu anataka kunionga pesa. Kwa hiyo leo ananichukia, mimi niko tayari kunichukia hata maisha yake yote, kwa sababu Dullah Mbabe ni mtu mmoja ambaye anataka kubebwa. Kwa hiyo mimi nilikataa kumbeba hata kama yupo sasa hivi hapa. Alinipigia simu akiniambia kwamba kwenye pambano lile nimbebe, na mimi sibebi watu, mbeleko sina.
Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.